Kesho Jumanne basi unaambiwa kwamba Kofi tayari kashafika nyumbani, vitimbwi vinaendelea kwa Amaira. Basi Amaira hajapenda kweli Kofi kurudi nyumbani, hasa kuzawadiwa nguo nzuri ambazo zinamfanya awe bomba zaidi yake. Basi yeye tunaona kwamba alirudi nyumbani, chumbani akakimbia, akabaki peke yake tu anachezea midoli ambayo Tevari amempa. Lakini wakati huo Kofi akasema anaenda kumbembeleza ndani, kwenda ndani akaanza kushushua vijembe. Wewe ni msichana wa kijijini tu, hata ufanye nini, hata uvae mimi hata nikivaa gunia lazima nipendeze. Basi yote haya ni matambo. Si unajua watoto wa matawi sometime wanakuwa wanazingua sana watu waliozaliwa mjini. Sisi wa kijijini tukifika mjini basi wanatuona kama wa ovyo ovyo, lakini tunapoanza kukamata doo na kuwa kama wao basi wana mind kinoma. Basi pia vipi atafanikiwa kuijua siri ambayo imejificha, ni nani ambaye alisababisha katekwa, na vipi kuhusiana na hawa wazazi, tuseme mama yake Skandali Singh atamwambia kuhusiana na siri ambayo wanaoijua kuhusiana na Kofi kwamba ni mtoto wake, maana tayari wameshamwambia kuhusiana na lile swala la jinsia kwamba mtoto uliye naye kwamba ni wa kike sio wa kiume. Basi hiyo kashafahamu. Nadhani Kofi kwa upande wake imemtengenezea nafasi nzuri, lakini kwa upande mwingine tunaona huku kidogo sio poa zaidi, ambapo akiambiwa ni mwanae, vipi utaliakti vipi? Pengine inaweza kasababisha mapenzi ya Lovely yakaisha kabisa, pengine kupotea kabisa. Na akifahamu tena kitu kingine kibaya zaidi kwamba mtoto Amaira ni wa Tevari, hapo kidogo mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo haya yote tutayatizama katika Kofi hapo kesho. So unachotakiwa ni kubonyeza neno subscribe, then unasubiri notification, una ring the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata habari kama hizi.